Ya, mwethukisya, msikilizaji wetu, tuko na Bisengo hapa, bado hatujatoka maeneo, tumeunganika naye Nana Nguu ya Nguu na tuko naye ya Musau na tukiwa na papa hapa. Wacha tuulize swali ya mwisho ndio amalize remarks kabisa kabisa. Kuna watu hawajapata kitu hapa.
Yeah.
Tuna expect food ni kidogo.
Food sio kidogo. Food iko, kila mtu atapata, atafikiwa. Isipokuwa sasa tulikuwa tumebudget ya 20 boys wenye nilikuwa najua wanakwanga wa hii area.
Okay. Yeah.
Sasa sijui kama wao ndio wameitana wengine, wengine wakatoka Mukuru kwa Njenga sijui, lakini naona kama wameongezeka mpaka juu hata vitu zenye nilikuwa nimebuy hazijawatoshea.
Sure. Yeah.
So I have to go back to market, I have to order more boots and I have to order more aprons for them.
Yeah. Overalls. Yeah.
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 Ndio niweze kutimiza malengo yangu yenye nilikuwa nimepanga kutimiza.
Yeah. Yeah.
The other thing is that leo niliwaambia kwa sababu wananingojea na hawakuenda kazi, lazima niwapatie per day.
Yeah.
Kwa hivyo kila boy hapa nampatia 200, 200, 200, 200.
Wow.
Yeah.
Yeah.
Because it was my day, it was my problem, not their problem.
Yeah. Yeah.
Na nilifanya kwa request ni share my birthday na wao.
So unawapea chakula, viatu, nguo na pesa.
Nguo na pesa, eh.
Good.
Na pia nawapea moyo.
Unawapea roho, motisha.
Nataka wajuange ya kwamba they have their bro.
Yeah.
Wako na kibro chao fulani kinatembeanga, kinakaanga hapa na kina studio hapa.
Na maybe to an extent dad.
Eh.
Kuna wengine wadogo naona.
So I see them as their older brother because hapa wote hakuna mtu amefikisha 35.
Yeah. Yeah. Hakuna.
Na mimi unaona niko mzee sasa, niko mbaba. So ni vizuri sana wakange wakijua wako na daddy, wako na bro big.
Yeah. Yeah.
Hata mmoja wao hapa akangojeka, wanajuanga ofisi yangu na wanajua mi hii ndo mtaa yangu. Mi nilisema sitaenda kuishi Karen, nitakaa hii mitaa ndio niweze kufikia watu kama hawa.
Yeah. Sure.
Kama ningekuwa naishi Karen, hawa singewafikia.
Ndio hiyo.
Unaona? So mi nitakaa kaa Eastlando kwanza ili niweze kuendelea kubless wase wa Eastlando.
Yeah.
Kwa hivyo what I can tell them is that they got them and they should always know that Bisengo got them.
Yeah.
Yeah.
Okay, tumalizie kabisa. Message umesema watu wako Karen hawezi wafikia. Message to them.
Mimi sitaongea kuhusu hao watu. Wacha niongee kuhusu mimi because it's my day today. What I can say is that if God amekubless kiwango ambacho unaweza uka stretch your hand ukafikia msee. We don't give because we are rich. We don't give because we are wealthy. We give because we love God.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
You give because that is how you give thanks to God.
Sure.
Lazaro, I could be them. Kwani mimi ni special?
No.
Kualiko. Am I special than these boys?
No.
I'm not. Unaelewa? I could be there. I was there like them once. Na Mungu akanitoa huko. Hata wao pia watatoka huko.
Yeah.
So the point is, hawa wananga mtu anawafikiria.
Hakuna.
Saa ile tuko na ma holidays, kila mtu anafikiria kupeleka familia yake vacation, anafikiria kwake chapo, anafikiria kupeleka watoto wake nguo, lakini hawa nani anawafikirianga? You get my point?
Yeah.
So they need also someone to think about them and someone to know that someone cares about them.
Yeah.
Na hata hao wakiwa na mabirthdays zao nitakwanga naangalia kama kuna mmoja wako na bash, na waita na wakalisha chini, tunafanya huyo bash, tunacheza na wao, tuna enjoy, wanafurahia mmoja wao akiwa na bash.
Yeah.
Because even they are also human beings, hata kama wako kwa streets, hata kama wengine hawana parents, wengine wako homeless, but they are our brothers. We cannot forget these young men.
Yeah.
Na si leo peke yake eti ndio nimewasaidia, no. Sio leo peke yake eti nimewasupport. Hata jana nilipita hapa nikawabuyia lunch. I always pass here na ama si kweli mabuda? Huwa nikipita hapa niwaone tu, lazima niwajenge juu ni mabro zangu. Not for show off, most of it I do without camera.
Yeah.
Not for show off, but just because that is how I worship God.
Yeah.
Yeah.
Wacha tusikie mmoja ama wawili. Mmoja tu ama wawili. Wacha nani?
Nani spokesman wenu? Daba, daba kwa huyu.
Daba.
Daba. Huyu.
Daba.
Huyu Huyu ndio chairman wao.
Njoo, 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 njoo. Njoo hapa, kuja hapa, kuja hapa. Haya, ongea, acha tusikie.
Na unaona ameng'ara fiti.
Haya, ni ajali mandugu man. Haya, kwa majina mimi naitwa Babyface. Na hivi ni mabradha wangu kutoka kwa street. Na tunafurahi na venye huyu ndugu yetu ametupenda kama mandugu zake. Na hivyo ndio kama hood tunafaa tuna live, unaona? Kwa hivyo kwa hood tunafaa tunakumbukana, tusiwe ma selfish, unaona? To live like a brothers and like a sisters, unaona? One love siku zote, na sisi tume thanksgiving ndugu man sana. Ashikilie hivyo hivyo strong moral, na kwa pia wale wengine wenye wako hapo nje watukumbuke hivyo hivyo.
Sure. Thanks.
Strong.
Mwingine wa mwisho, wa mwisho kabisa.
Ndio mimi.
Ah, njoo, njoo, njoo hapa.
Mimi kenye naweza sema ni asanti sana Kwa hizi mbloni zenye ametuletea na hizo gumboot, na Mungu tu amshikilie hapo penye ameshikilia, endelea hivyo hivyo.
Simama.
Na pia nyinyi Mungu awabariki.
Sure. Yeah. Bisengo, waachilie wakakule.
Yeah. Sawa.
Bisengo, nina swali.
So, Okay.
We kama msanii ni kioo cha jamii na tunajua wasanii wengi wametokea Eastlando, ni wasanii ambao wamekuwa tu hapa kwa mtaa. Wewe umeamua kusherehekea siku yako ambayo ni muhimu ya kuzaliwa na hao maboys wa mtaa. Sijui uko na message gani kwa wasanii wengine ambao wamekuia hapa tu Eastlando, concerning giving back to the society wakati wame make it.
Unajua kile watu hawajui, mi mwenyewe mi ni product Eastlando. When I came to Nairobi nilikaa Soweto almost 3 years. Okay? Si niliwaambia mtunze vitu, niliwaambia tu mtunze vitu. So imeharibika.
Pole.
Pole pole pole. Oya, msipite kwa makamera jo.
Tutulie.
Acha kwanza azime ile moto.
Okay. Tumalize Bisengo.
So when I came to Nairobi, I lived in streets. Mi nimelala kwa hizi nyumba hazijamaliza kujengwa. Oh my God.
Tumalize ndo.
Zimeni kwanza.
Zima hiyo, tutumie kwa maji.
Mpaka imenichoka. Weka kwa maji hiyo, weka huko kwa maji ipoe.
Enda kwa maji hapo.
Mtawasha baadaye na waacha mfanye mambo yenu tu. Sasa Katumbi.
Okay. Tumalizie ndio.
Okay.
Yeah, Katumbi ingia na think Nana.
Yeah, so when I came to Nairobi, I lived this life. Mi nishafanya job ya takas, hata kama sikufanya sana, nishafanya kazi ya kibandaski hoteli, nimehustle kama hao maboys. Na ndio maana when I see them it reminds me where I'm coming from. That is why mi sitokangi store. Hata last year I was to move out of this place, nikasema ah, mi nitaishi hapa so that I can keep blessing and seeing them na nione wakiinuliwa na God. So what I can tell the other musicians and other artists, it is nothing. I cannot tell them anything. Kila mtu a worship God vile anaona ni sawa. Mimi kwangu this is my religion, this is how I do things. Hivyo ndo mi worship God.
Yeah, okay.
Unaona?
Okay,
Kila mtu aende aka worship God venye anaona ni sawa. Mimi hivi ndo saa mimi hapa niko leo kutoa sadaka.
Kabisa.
Sawa?
Yeah.
Me I don't go to church. This is my church and these are my brothers. Hao ndo washirika. Sawa?
Yeah.
So hao wasanii wengine mtu akiona yeye akafanyia kwa club ama akafanyia kwa church ama akafanyia kwa carnival ama akafanyia Bomas of Kenya, it's up to them. Kila mtu na maisha yake.
Kabisa.
Okay, wacha tumpishe Katumbi, ongea kidogo.
Okay, Bisengo, labda tukimalizia utuambie, should we be expecting more of this ama itakuwa tu ina happen wakati wa birthday yako peke yake?
Ukiangalia hapa, this is humanitarian intervention program. Hii iko chini ya Elevax Media. Na hatufanyi leo peke yake na hatujaanza leo. We have always been doing this. Nimevisit children homes, nimevisit less privileged people in the society na nimesimama na watu always. Even Kamafia alisaidiwa na hii humanitarian intervention.
Elevax Okay.
Na bado tunaendelea kumsupport. Wale wasanii wote nimesaidia ama nimesupport wamepitia hiyo program. Na what I can say is that this is not something, sio kitu tunafanya leo na tumalize. As long as Bisengo athayo, as long as Bisengo lives, Bisengo will keep to support people, not because Bisengo is the most wealthy msanii or not because Bisengo has money, but it is because Bisengo loves doing this. And I do this as a way to tell God thank you for being the way I am, na niko tu sawa. Usicheze na miaka 42 na sijaadmitiwa hosi.
Ni Mungu. Yeah, sure. Nana alikuwa na swali, karibia hapa pia uongee na papa.
Yangu si swali. Yangu ni kukwambia happy birthday.
Thank you.
Na asante kwa kunialika huku. I'm feeling Tom Kiswahili. Na feel niko nyumbani kuwa hapa na nyinyi and I just want hug moja from one of you.
Oh.
Tuonyeshe upendo.
Ndo huyu. Ndo huyu.
Ngoja. Ngoja nichague.
Ama yeye achague.
Ama uchague. Ngoja tulia hapa.
Funika kamera, funika kamera.
Haya, Nana. Beba beba. Nani atabebwa?
Mimi.
Haya, peana moja, peana
Mimi hapa.
Bana jo bana.
Ni hivyo. Thank you, thank you.
Muulize amefilaje.
Umesikiaje?
So hiyo hug ni kuambia papa happy birthday na tunakupenda sana.
Kwani mwisho ulihagiwa lini?
Mwisho joma mali panga kana chadi watoi bana. Sasa mimi mwisho kwa jua ilikuwa ni miaka 3 imeisha. Watu wako na miaka 4.
Nitakuja kukuhug kesho.
Bana.
Okay, papa, achilia wakakule.
Okay, kile nataka tufanye, nilikuwa nimewapikia. In fact nilikuwa sawa. Nilikuwa nimewatengenezea ka 5 star kidogo. Na kwa sababu naona wameongezeka, nitakuwa makini vile watakula, itabidi wapange line, lakini kila mtu atapata food. What is there wasipigane juu kila mtu atadish. Na hata mtu akakosa kudish, nitampea pesa So kuna issue hapo?
akakule.
Na si nimewaambia leo party ni juu yangu. Kila mtu mia ngapi? So ni tucheze kawa wase wameenda shu. Mkianza kubishana hapa tunakosana na ninasema food irudishwe. So nani kiongozi wenu?
Ndio huyo huyo.
Wewe sasa panga watu wako. Wasinisumbue.
Wapange.
Wasinisumbue. Line moja ianze huko ikikuja hivyo mpaka kwa
food. Ndugu man, unajua kuna haja ya kupangwa. Tunakaa tu chini kama ndugu tu, kila mtu anaguzishwa tukienda.
Ndio, sure. Mtu wa catering ako wapi?
Nani anapeana food?
Catering ako wapi?
Ni hawa huku.
Okay.
Okay, sawa.
Okay.
Nitolee mic.
Nataka kuwapakulia watu kama
Sasa unaweza.